Kuambukizwa, non-communicable diseases, ambayo kwa miaka ya hivi karibuni katika nchi za Kiafrika yameonekana kuongezeka kwa kasi. Na kuongelea nchi za Afrika ni maana namaanisha pia na nchi yetu ya Tanzania. Sasa kauli ile ilitanguliwa na kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyoelekeza mazoezi kufanyika kila Jumamosi. Na lengo kuu ni nini? Lengo kuu ni kuboresha afya. Unajua mwili wa binadamu ni kama vile unavyoona gari. Unaweza kutolea mfano wa gari. Ukiwa na gari lako ukaacha kulifanyia service kila linapomaliza kilometers kulingana na aina ya gari na maelekezo ya wataalamu, usipofanya service itafikia wakati linaharibika na litashindwa kufanya kazi. Oili ya gari isipobadilishwa inapelekea injini kufanyaje? Kunoka. Na wakati mwingine unakuta kama haijafanywa service kwenye mambo mengine, ajali za mara kwa mara. Wenzetu wa jeshi la polisi wanaelewa, wanafahamu hayo na wanatoa maelekezo. Unapokuwa barabarani, hakikisha chombo chako cha usalama kipo salama. Sasa kwa mwili wa binadamu vivyo hivyo. Mwili wa binadamu una tabia ya kubadilika badilika ili kuufanya uwe salama wakati wowote. Ukiangalia katika mwili wa binadamu kuna cells ambazo zina shed out. Sasa kwa Kiswahili kidogo inaweza ikawa ni shida, lakini kuna kipindi ukiangalia katika mdomo wa binadamu kuna nyakati utaona kuna hali fulani unaiona kwenye mdomo. Ile ni shedding ya cells ambazo zimekwisha muda wake. Ingawa wakati mwingine inaweza kawa pia ni dalili za nini? Za magonjwa. Lakini una kawaida ya kuhakikisha unabaki kuwa salama. Sasa kwetu sisi binadamu ni lazima tuhakikishe wakati wowote miili yetu ipo salama, ili tuweze kuwa na afya njema, tuweze kufanya shughuli zetu za kiuchumi, tuepukane na magonjwa, tusitumie muda mrefu kwa ajili ya kupambana na magonjwa. Basi lazima tuhakikishe kwamba tunafanya au tunatenda tabia ambazo zitatufanya miili yetu na afya zetu ziendelee kuwa salama nyakati zote. Sasa kuna mtu atajiuliza, kwa nini nijipe shida ya kufanya mazoezi? Kwa nini nijichoshe? Kwa nini nisilale au nisikae nikaangalia TV nyakati zozote? Kwa sababu TV ninao, uwezo huo wa kukaa kwa furaha ninao. Sivyo hivyo, kwa sababu ili mwili wako uweze kufanya kazi vyema na uwe na afya njema, lazima mwili uwe active wakati wowote. Of course kuna nyakati unapumzika, kuna nyakati utahitaji kufanya hili na lile. Na sasa tunaelekezwa, ukishindwa kabisa kufanya mazoezi, ukishindwa kwenda kwa mkurugenzi hapa wa Texas Gym, at least wewe mwenyewe utembee angalau step 10,000. Tumeelewana ndugu zangu? Ni kwa nini? Kuna faida ya kufanya mazoezi. Na faida ya kwanza ya kufanya mazoezi, unakuwa na furaha. Unakuwa na nini? Na furaha wakati wowote. Kwa sababu kwanza mentally Unajijua kabisa kwamba mimi leo nimeamka na nimefanya kitu fulani. Sasa kuna mtu mwingine hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mazoezi, mwili unatoa vichocheo fulani ambavyo vitakufanya uwe na furaha wakati wowote. Sababu ubongo wa binadamu unafanya kazi kulingana na mazingira aliyopo. Sasa kuna matatizo mengi sana ya kiafya, hususan afya ya akili, na haya ni mengi ukilinganisha na matatizo mengine. Watu wanaongelea depression, sonona. Kwa kiasi kikubwa, ukiwa kwenye mazingira ya upeke yako, ufanye kitu chochote, maana yake unaongeza uwezekano wa kupata depression. Sasa ukiwa active, either unaenda shambani, una kazi za nguvu unafanya, au unafanya mazoezi kama jinsi tumefanya leo, au unaenda gym, inakupa wewe uwezo wa kukutana na baadhi ya watu, mkaongea moja mbili tatu, mkashauriana hili na lile, na pale pale ukapata ufumbuzi wa mambo mengine ambayo yalikuwa yanafanyaje, yanakutatiza. Sasa mtu mwingine anasema, daktari, mbona tunaenda kazini? Ukienda kazini kuna mazingira yake ya kazi ambayo na yenyewe unakutana nayo inaweza kukupa nini? Frustration. Lakini ukitoka pale kwenye mazingira yale ya kazi ukaenda ukajumuika na kufanya kitu kingine na watu wengine, including mazoezi, unakuwa na furaha. Kwa hiyo unaondoa uwezekano wa kupata nini? Depression. Na depression, ndugu zangu, niwaambie, imekuwa chanzo cha matatizo mengi kwenye jamii yetu. Kuna watu wana depression hawajui kwamba wana depression. Anakuwa anasingizia mambo mbalimbali. Kuna mtu fulani ameniloga, kuna mtu fulani sijui amenifanya nini. No. Afya ya akili sasa hivi ni changamoto kubwa kwenye taifa letu. Hata ukiwa kwenye mahusiano ikatokea mmekwaruzana, unapata depression, unapata magonjwa ya moyo unnecessarily. Lakini kumbe ungeamua kwa utashi wako ukasema kwamba no, kwa sababu nimekosana na mwenza wangu na rafiki yangu, hebu nichukue fursa hii nitembee hata angalau steps 1000 alafu nirudi, uone mabadiliko utakayokuwa umeyapata. Wakati unatembea utaangalia hivi, kumbe hapa leo pamejengwa, pale kuna mtu ameweka kibanda anafanya biashara, umekutana na mtu mwingine unaongea naye. Kwa hiyo yale mawazo ya ugomvi uliokuwepo nao tayari yanaondoka kwenye nini? Kwenye fikra zako. Na pale pale afya yako ya akili inaboreka. Ukirudi nyumbani mtasovu yale mambo kisawasawa. Lakini jambo jingine ni swala zima la kuepuka magonjwa sugu. Napoongelea magonjwa sugu, ninaongelea magonjwa ya moyo, ugonjwa wa kisukari. Sasa nimeongelea mwanzoni nikasema kwamba mwili wa binadamu hautofautiani sana na jinsi gari linavyofanya kazi. Mtu mzima mwenye uzito wa kilogramu 70 ana damu lita 5. Damu lita ngapi? Lita 5. Na hizi zote mtu mwingine anaweza akajiuliza hizi damu lita 5 zinatoka wapi? Body fluid lita 5 inatoka wapi?
Lakini ndo reality. Tumeelewana eh? Na hii inazunguka mwilini, na pampu kubwa ya inayofanya damu izunguke mwilini ni moyo. Kwa hiyo moyo wetu wakati wowote una pampu damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Na damu ni mchanganyiko wa cells, red blood cells pamoja na serum ambao ni fluid sehemu kubwa ya mwili. 70 to 90% ya mwili ni maji. Sasa inazunguka kwenye mishipa ya damu. Na mishipa ya damu na yenyewe ina mekanizmu yake. Saidiwa na misuli ya mwili ili kuweza kurahisisha damu kuzunguka kwenye mwili. Sasa unapokuwa na misuli ambayo ipo active, maana yake inasaidiana na moyo kurahisisha damu kuzunguka kwenye mwili. Matokeo yake ni nini? Damu itachukua oksijeni kutoka kwenye mapafu, itapeleka kwenye cells za mwili. Ikipeleka kwenye cells za mwili, muscles zitakuwa active. Kwa hiyo unaona sasa mifumo hii mitano ya mwili mikuu. Kwa mfano, sasa unapofanya mazoezi unauwezesha mfumo wa oxygen ambao ni pulmonary kuwa active, unavuta hewa ya oxygen kwa kiwango kinachotakiwa na mapafu yako yanakuwa well ventilated wakati wowote, na damu inapofika kwenye mapafu inachukua oxygen inapeleka kwenye nini? Kwenye mwili. Kwa maana hiyo sasa unaepuka magonjwa kuliko mtu yule ambaye anakaa wakati wowote hafanyi mazoezi, hafanyi nini. Matokeo yake sasa unakuta hata akitembea hatua chache anahema mno, anakuwa na wakati mgumu, anasema kwamba sipati pumzi. Na hupati pumzi kwa sababu kiwango cha oxygen ambacho kipo kwenye mapafu yako ni kidogo, na hata ile damu inapoenda kuchukua kile kiwango cha oxygen inakutana nacho ni kidogo, na moyo na wenyewe unahitaji upate oxygen. Kwa unakuta unapata wakati mgumu, na matokeo yake sasa unakimbilia wapi? Unakimbilia hospitali. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini tukumbuke pia, unapofanya mazoezi unauongezea mwili wako nguvu. Inatumia sukari, inatumia oxygen ili kuweza kuna nini? Kugenerate energy. Sasa siku hizi tunaongea masuala ya ugonjwa wa sukari, kisukari. Diabetes. Kuna type 1, kuna type 2. Sasa type 2 ndio common na ndio tatizo kubwa ambalo tunalo kipindi cha miaka hiyo ya